Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika ahkam za ghuslu, ahkam za kukoga, na leo tutaangalia kuhusu faraidh alghuslu, faridha za kukoga. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faraidh za kukoga ni swala zima la ania, kuweka nia. Na nia bila shaka ni ile iliyopo ndani ya moyo wako na kile kilichokikusudia ambacho kipo ndani ya moyo wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanakwenda kwa mujibu wa nia na kulipwa kwake. Kwa hivyo ikitokezea kuna mmoja atakakoga ogo la janaba, basi aweke nia kwamba anakoga ogo la janaba la hedhi au la siku ya Ijumaa, iwepo nia kwa sababu iweze kutofautisha ibada hii na ibada nyingine. Faridha ya pili ya kukoga, ta'mimu albadani bilma, kueneza maji mwilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila unywele mmoja kuna janaba. Faballu au fabullu sha'ra, kwa hivyo mimine, yani tieni maji vizuri kwenye manywele, ya ingizeni maji. Wa anku albashara, na huku mkisafisha na kusugua ngozi, yani mwili. Kwa hivyo kueneza maji na kusugua katika mwili mpaka ikafika sehemu husika ni jambo la lazima. Vile vile katika faraidh almuwalat wadalk, kufuatanisha na kusugua, na hiyo ndiyo mutabaati baina almaqsulat, ukafuatanisha baada ya hichi ukenda kiungo chengine kwa mpangilio, bihaithu yushra'u fi lahiq, kinachokuja baadaye kisije kikakauka kilichopita. Hivyo ndivyo wanavyosema alghuslu ibadatun wahidatun la tatajazzau, kwamba kukoga ni ibada moja ambayo haigawanyiki. Ikawa mtu anakoga mule sehemu fulani inakauka, alafu anaingia sehemu nyingine. Na kusugua ni kupitisha mkono ukaingiza maji ukamimina maji mpaka ikafika katika sehemu za mwili zote. Ndio hivyo alivyosema fabullu sha'ra wa ankul bashara, inamaanisha kwamba ni kusugua na kumimina maji na kueneza maji kila sehemu, hata sehemu za siri na sehemu nyinginezo ambapo maji si sana kupita. Na vile vile katika suala la kusukutua na kupandisha maji puani, mbele mashekhe wetu kwamba ni kauli yenye kutegemewa kwamba ni lazima. Fayajibu fi lghusli alwajib almadmadha walistinshaq ala almu'tamid inda shaykhain. Anasema ni lazima kukoga, yani katika ogo la janaba, ogo la lazima mtu kusukutua na kupandisha maji puani kwa kauli yenye tegemewa mbele ya mashekhe wetu.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio faraidh za kutia za kukoga, ikiwa unakoga ogo la janaba au hata ogo la kawaida. Wallahu a'lamu wa ahkam.